Mwimbaji wa muda sana kutokea nchini Kenya, mwanadada Nyota Ndogo alithibitisha kuwa mpenzi wake wa kizungu ambaye yupo gaibuni alikata mawasiliano naye tangu siku ya wajinga duniani April Mosi, ambapo alimdanganya mzungu huyo kuwa ana ujauzito na hapo mzungu akawa amemkatia mawasiliano naye takriban mwezi. Licha ya kuomba msamaha na hata kutangaza juu ya kumisi kwenye mitandao ya kijamii, lakini hakuna outcome positive aliyoipata. Na wiki moja iliyopita, kupitia mahojiano aliyofanyiwa na Jalango kwenye kituo cha radio kitwacho Kiss 100 Kenya, Nyota Ndogo aliweza kuelezea mkasa mzima. Msikie hapa. Kwa sasa Nyota Ndogo na kazi yake mpya inaitwa Nikimuona. Huu ni wimbo wa mapenzi na humo ndani ameweza kumzungumzia mtu ambaye angependa kuwa naye kwenye mahusiano. And kuna moja blog kutokea pale nchini Kenya inaitwa OMG Voice Kenya ambayo ilitoa taarifa ya kuwa Nyota Ndogo analia pesa za mzungu na alipanda ndege kumfuata alipo, na pia akatoa wimbo mahususi kwa ajili ya mzungu huyo. Sasa habari hii iliweza kumchafua sana Nyota Ndogo ambaye aliweka screenshot ya habari hii kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi: Hey, Wakenya jamani, mimi nimeshachoka kusema. Najua kusaka pesa zangu kwa njia iliyo sawa, ila uvivu wenu mnaona kila mtu ni mvivu. Lakini nani hapendi hela? Mna ushenzi sana, roho zenu za korosho za kuchomwa. Nyo, mnatamani kila mtu aombe muweze kumsema. Haya, nataka hizo za mzungu. Mimi simshukuru, siwaombe jamani, du, waone vile. Mashabiki kwenye comments asilimia kubwa akawa wanamwattack kwenye posti hii, wengi wakisema kuwa inakuwaje masuala ya mahusiano yake anayeweka mitandaoni, na wengine wakawa wanadai kuwa anachokifanya ni stunt tu na hakuna ukweli wowote. Hakuishia hapa, akaja kuweka posti ya pili na umuonesha kwenye video ya zamani akiwa na mpenzi huyo wa kizungu na kuandika kuwa kuna sehemu ya bata aliyokwenda na mzungu huyo, na watu wakadai kuwa anamchuna pesa zake wakati yeye anatumia pesa zake kwa kuungua kwa kupika hotelini. Na kisha akameweka link ya wimbo wake mpya na kuomba watu kwenda kutizama. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.